Kuwaombea wote waliopatwa na maumivu na wote ambao wanaopita kwenye kipindi kigumu, Mungu amalize. Na lazima tutoe ushirikiano mzuri kwa serikali, na vile vile tuliamini jeshi la polisi litafanya kazi yake kwa weledi. Tatizo linapotokea, mahafidhina lazima washuke. Tatizo linapotokea, wale watu wasiokuwa na nia njema na hupenda kuingilia kati. Lakini Biblia inasema kwamba hakuna neema kubwa kama kunyamaza nini? Nataka tuliheshimu jeshi la polisi, litafanya kazi kwa utulivu. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa hekima na busara Mungu aliyompa. Na tunazidi kumwomba Mungu akamzidishie hekima hiyo, maana Mungu amempa kazi kubwa kuongoza Watanzania zaidi ya 50,000, watu wenye hulka za aina tofauti, wenye makuzi ya aina tofauti, wenye elimu ya aina tofauti. Anahitaji maombi mengi sana. Na katika hili lililotokea, hekima yake na busara zake zimeleta amani katika taifa. Ninaomba mkamheshimu na ninaomba mkamwombee. Tunamshukuru tena sana Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Yeye ni maji ya matuta, amejaa busara na amejaa hekima. Tumuombee. Kuongoza mkoa huu ambao ni mkoa wa wafanyabiashara, mkoa wa watu wa aina mbalimbali, mkoa wa watu wa matabaka aina mbalimbali, kwa sababu pasipo Kilimanjaro hakuna Tanzania. Huu ni mkoa mmoja mgumu sana, lakini Mungu amempa mama yetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa busara na hekima. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Ndio maana ninarudia tena, kama kiongozi mkuu niliyepewa dhamana, msisikilize mitandao, isikilizeni serikali yenu na mliamini jeshi la polisi litafanya kazi kwa weledi. Na leo hii Mungu ametupa zawadi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ninaomba tuzidi kumheshimu, sema amena. Tuzidi kumheshimu. Nazungumza hili vile vile kwa niaba na ningelipenda makanisa yote Calvary Assemblies of God, kwa sababu inakwenda sasa moja kwa moja kwenye mtandao na link. Kwa makanisa yaliyoko Mwanza, ninaomba muwe na utulivu. Makanisa mlioko kanda ya Ziwa, Musoma, Kigoma, Kagera, mkae kwa amani. Dar es Salaam ambapo ndio kunaongoza kwa mitandao, naomba mkae kwa amani. Tanzania nzima kwa ujumla, Mbeya, Tunduma, Songea, mkae kwa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Mahojiano yote kwenye mtandao yasiokuwa na tija tuyaweke pembeni. Sisi tumwangalie Mungu. Kutokana na hii adha ambayo iliyotokea, sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana na Mungu kuliongoza jopo hili, nasema kwamba tutakuwa pamoja na kanisa hili la Kilimanjaro mpaka utulivu utakapokuwa mkuu. Hakuna kitu ambacho hakina thamani. Hata mtoto aliyezaliwa leo ambaye hajawahi kunyonya matiti ya mama yake akifariki, moyo unauma. Wengine mimba tu hata ikiwa changa ikiharibika, moyo unafanya nini? Unauma. Vipi leo wanapokwenda kulala watu 20, watu ambao walikuwa wanataka kwenda kuabudu, ikatokea, maumivu yake hayaelezeki. Tunaomba wakati huu katika kipindi cha wiki hii tutakuwa na maombi maalum kwa Waombea ndugu na jamaa wapate faraja, na Bwana akafungue milango. Na sisi kama kanisa, uongozi wa taifa, utajua nini la kufanya kuwatia moyo ndugu zetu. Leo sijaja kuhubiri, nimekuja kuwatia moyo. Amen. Tuendelee kumwabudu Mungu katika amani pamoja na utulivu. Na vile vile wakati kwa niko safarini nakuja, kwa sababu nilikuwa niko Nairobi, sikuwa mahali hapa, na nilipata habari kwa kuchelewa. Najua kuna mmoja wawili watatu anasema mara bishop yuko wapi, bishop yuko wapi? Tupo. Bali nimeamua kwamba tutakuwa pamoja. Haleluya. Mimi unafahamu niko kama upepo. Huwa sionekani sehemu ambayo kuna furaha na watu wanakula na kunywa. Ila kukiwa sehemu kuna shida, niko tayari kukaa sehemu hiyo hata miezi mitatu minne. Na Kilimanjaro nitakaa. Katika kipindi hiki kuna watu wataingia, watakuingizia. Ndio maana jopo lote limefika mahali. Jopo lote limefika kuangalia. Kanisa la Bwana limejengwa chini ya misingi ya mitume na nini? Na manabii. Limejengwa chini ya misingi ya mitume na nini? Na manabii. Na milango ya kuzimu haita nini? Haita. Na ninaamini Mungu aliyetupa maono haya atayafikisha. Na ninaamini tatizo lilotokea halitatokea nini tena. Ninaamini ya kwamba tumejifunza vitu. Haleluya. Wale wahudumu wamejifunza. Amen. Wazee wamejifunza. Ndio maana nazungumza hili neno kwa Tanzania nzima, makanisa ya Calvary Assemblies of God. Haleluya. Wamejifunza. Kwa nini shetani anashambulia hivi? Anatuona tunacho kitu. Shetani anajua tunacho nini? Tunacho kitu. Shetani si anajua. Na hiki kilichotokea ni sasa na ile tufani iliyotokea kwa Ayubu. Ayubu alipokuwa ameinuka, Ayubu alipokuwa amepanda juu, Ayubu alipokuwa amestawi. Na naomba kuanzia sasa msiingilie jambo lolote, iachieni serikali ifanye kazi yake, na sisi tutoe ushirikiano kwa serikali. Na nataka muipende serikali yenu, na Mungu atatubariki. Wangapi wako tayari kuiombea serikali? Sisi kama kanisa tutatafuta utaratibu wetu. Amen. Naomba Mungu akawabariki. Mwisho, tumejifunza mengi kwa yaliyotokea, na Mungu atusaidie. Lakini naomba mshikamano, na kwa wale wapendwa waliopoteza maisha yao, tutajitahidi kuwa karibu na familia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.